Harmonize anaendelea kuweka majibu kwa baadhi ya watu ambao pengine wameendelea kumdiscuss huku mtandaoni. Kwanza kubwa ni la views za mdomo ambazo zimeleta maneno mengi sana huku mtandaoni, na yeye ameshaandika, tulikuwekea hiyo story hapa. Kama haitoshi, pia leo tumekuwekea story nyingine kwamba Harmonize ameweza kupanda kidogo kuwa ndo msanii anayesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Spotify akiwa na wasikilizaji karibia 800,000 na ushare huko, au sio? Wamepishana kidogo numbers hapo. Anaanza Harmonize, Diamond, kuna Rayvanny, list kidogo imekuwa ni ndefu hapo. Kama story hiyo imekupita iko hapa hapa SNS. Sasa ameendelea kuandika haya kupitia page yake ya Instagram, na hapa sasa kuna kipande kingine cha interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya muda kidogo. Alikuwa anahojiwa hapa na Bingo Online, na Harmonize alichokifanya sasa ameweka kipande hiki cha interview ya Diamond kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, na Diamond hapa alikuwa akizungumza kuhusiana na views za wimbo wa Wa, watu wakisema kwamba ameweka maroboti, zimepanda, zimekimbia na nini. Unafahamu Wa ni video ambayo imepata views nyingi sana huko YouTube. Sikiliza majibu ya Diamond hapa.
Wa imezidi kuwa kubwa kila siku, lakini watu wanahusianisha wa na marobot. Majibu ya Diamond yanakuwa nini juu ya hili?
Kila binadamu ana haki ya kuzungumza anachokiona na huwezi kupingana naye. Mimi naheshimu maongezi ya kila mtu, naheshimu. So mtu akisema kitu mimi nakuwa naheshimu tu, hivyo.
Rekodi ya Wa imezidi kuwa kubwa kila siku, lakini watu wanahusianisha wa na marobot. Majibu ya Diamond yanakuwa nini juu ya hili?
Kila binadamu ana haki ya kuzungumza anachokiona na huwezi kupingana naye. Mimi naheshimu maongezi ya kila mtu.
Sasa Harmonize ameweka kipande hicho cha interview na kuandika, sema wewe Chibudenga, Chibudenga, maana nikisema mimi watasema bange. Umeona sasa? Afu ameweka emoji za kucheka na mwishoni ameandika tu period. Kama haitoshi, pia kwenye page yake ya Instagram sasa kwenye posti za kawaida ameweka screenshot ambayo inaonyesha kwamba anasikilizwa na watu zaidi ya 872,656 kwa mwezi kupitia mtandao wa Spotify, na hii inamfanya yeye kuwa msanii wa kwanza East Africa kusikiliza zaidi kupitia mtandao huu, na kuandika tu East African the most listened artist on Spotify, maana naona mshaanza kuikata na YouTube yenu. Kwa nini mtoto wa maskini akipata inakuwa tatizo? Akatusi hapa, it's our time or a new video link in my bio featuring brother Ibra. So ndo hivyo Harmonize anaendelea kuandika huku akiwajibu wote ambao pengine wamekuwa wakiendelea kumwattack kuhusiana na views, lakini pia yeye mwenyewe anajaribu kuonyesha hizi data kwa ajili tu ya kuback up kile ambacho amekuwa akikiandika. Sasa kama ilikupita, pia nilikuwekea story ya Marioo kusema kwamba kesho anatoa wimbo mpya na hakuandika anamshirikisha nani, alitaka watu pengine wabashiri nani ambaye ameshirikisha kwenye huo wimbo. Sasa tayari Marioo amekwisha thibitisha kuwa wimbo huu amemshirikisha Harmonize. Kwa hiyo kesho ngoma hii itatoka rasmi, Marioo featuring Harmonize. Nadhani pengine kwa mashabiki zao watakuwa na hamu kubwa sana ya kusikia kitu gani ambacho wamekifanya humo ndani. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.